Uhali gani mtazamaji wa UoI TV, karibu katika taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV iliyosheheni habari za UoI Inside, biashara na uchumi, kimataifa, michezo na burudani pamoja na msamiati wa leo. Mimi ni Caroline Francis. Miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na serikali ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Iringa wameanza mchakato wa kufunga mtandao utakaotumika bure kwa wanafunzi. Waziri Mkuu wa Sri Lanka Mahinda Rajapaksa amejiuzulu kufuatia maandamano makubwa ambayo yametikisa mji mkuu wa nchi hiyo. Na timu ya wanafunzi wa ualimu chuo kikuu cha Iringa wameshindwa kutamba mbele ya The Eagles. Serikali ya wanafunzi chuo kikuu cha Iringa wameanza mchakato wa kufunga mtandao utakaotumika bure kwa wanafunzi chuoni hapo. Irene Gerard ana undani wa habari hii.
Akizungumza na UoI TV, naibu waziri wa elimu Eva Festo Mushi amesema lengo la kufunga mtandao chuoni hapo ni kurahisisha masomo kwa wanafunzi.
Nia na madhumuni ya Wi-Fi hii kufungwa chuoni hapa ni kutokana na changamoto ambazo wanafunzi wamekuwa zikiwakumba wakati wa masomo. Kama tunavyofahamu kwamba wanafunzi wamekuwa na uhitaji mkubwa sana wa internet hapa chuoni.
Bi Eva pia ametaja maeneo ambayo mtandao huo utafungwa pamoja na taratibu ambazo zitafuatwa ili wanafunzi waweze kutumia huduma hiyo bure.
Ili mwanafunzi aweze kupata hii huduma, anatakiwa awe na vigezo vifuatavyo. Kwanza, awe mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Pili, lazima awe amelipa ada shilingi 18,000 kwa ajili ya student organization. Tatu, lazima asajiliwe kwanza kabla ya kupata hii huduma. Mwanafunzi akiwa na hivi vigezo atakuwa na uwezo wa kuaccess hii huduma ndani ya semester nzima bila kupata shida yoyote.
Margaret Madasi na Hilali Mtui ni wanafunzi wa chuoni hapo, wameeleza kuwa kufungwa kwa mtandao huo kutasaidia wanafunzi kukamilisha kazi za darasani mapema.
Kweli it's a very nice idea na ina umuhimu sana, yani sana sana kwa wanafunzi.
Katika masomo yangu ni lazima sana nitumie data ili kujisomea na kufanya shughuli zangu zingine.
Serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa kupitia Wizara ya Elimu imejipanga kutoa huduma ya intaneti katika Chuo Kikuu cha Iringa ambayo itaweza kuwanufaisha wanafunzi katika kufanya kazi zao za msingi hususan za kielimu. Nikiripoti kutoka hapa katika viunga vya ofisi ya Rais, ni mimi Irene Gerard, UoI TV.
Wanafunzi chuo kikuu cha Iringa waonyesha matamanio yao kuelekea uzinduzi wa kitabu kilichoandikwa na mwanafunzi wa uandishi wa habari kwa mwaka wa tatu chuoni hapo. Tuungane na Yohana Johannes kwa undani wa habari.
Mwandishi wa kitabu hicho Nelius Trazias amesema amesukumwa kuandika kitabu hicho ili kutimiza ndoto yake ya uandishi na baada ya kuona watu wengi huishi maisha ya utumwa yanayopambwa na udi.
Utumwa uliojaa Udi ni kitabu ambacho kina makala zaidi ya 32. Ule utumwa ambao tunaishi nao leo, au tunaweza tukawa tunaitumikia dhambi lakini tusijue kama ni dhambi. Yaani dhambi ya leo kama imepakwa marashi, imenukia vizuri.
Nao baadhi ya wanafunzi wameeleza matamanio yao makubwa kuelekea uzinduzi wa kitabu hicho.
Kwa kweli nimejiandaa vizuri kupokea uzinduzi wa kitabu cha rafiki yangu ambaye tayari ni mwanafunzi, yaani baada ya kuwa amekaa na kutathmini kwamba katika jamii inayotuzunguka ni lazima azungumzie baadhi ya mambo ambayo tunaishi nayo katika kila siku.
Na imani hicho kitabu kimehusisha sana maisha ya vijana na kitatusaidia katika maisha yetu ya kila siku.
Na washauri, hiyo ni talent ambayo Mungu amewapa, waifanyie kazi na itakuwa na impact kubwa sana, kwa sababu uwezo wanao, wafanye, yani wadhubutu, wawe na udhubutu.
Ni Utumwa Uliojaa Udi, kitabu ambacho kimeandikwa na mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, Melius Trazias, na nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Yohana Josam wa UoI TV.
Mtazamaji wa UoI TV, hayo ndiyo yaliyojiri ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Tupate pumziko fupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi. Tumerejea katika habari za biashara na uchumi. Tuungane na Jacqueline Mtewele kwa undani wa habari hizo.
Kufuatia kupanda kwa bei kwa bidhaa mbalimbali ikiwemo gesi, baadhi ya wanafunzi na wafanyabiashara wanaoizunguka Chuo Kikuu cha Iringa wametoa mitazamo yao kuhusiana na kupanda kwa bidhaa hiyo. Baadhi ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa wamesema kuwa wanashindwa kununua bidhaa hiyo ya gesi kutokana na kupanda kwa bei, hivyo inawalazimu kutumia mkaa.
Yaani upandaji wa gesi inatuia vigumu sisi wanafunzi kutokana na muda ambao unakuta tuna vipindi tunatoka jioni, tunashindwa kuwahi kupika mpaka ufike uanze kukoleza moto, inachukua muda, unakuta hapo mtu unakuwa umechoka.
Kwa upande wa kupanda kwa bei za gesi Tanzania ni swala ambalo linatusumbua hasa sisi kwa upande wa wanafunzi ambao tunaishi nje ya mazingira ya chuo. Ukiangalia kwamba tunatumia muda mrefu sana kwa ajili ya kujiandaa kuja chuoni, hasa nyakati za asubuhi, unakuta unahitaji kupata huduma ya chakula au huduma ya chai, inakuwa ni vigumu. Lakini pia wakati mwingine inakubidi uingie gharama zaidi. Gesi, unaposhindwa kupata gesi, kuna wengine wanashindwa kupata gesi, wanakuwa wanaenda kula migahawani, na ukiangalia kula migahawani wakati mwingine kwa mwanafunzi kwenye bajeti inaharibu bajeti yake ya wiki au bajeti yake ya mwezi.
UoI TV imezungumza na muuzaji wa gesi karibu na Chuo Kikuu cha Iringa Bwana Robert Kasa ambapo amesema.
Mabadiliko ya bei yapo na yapo kwa baadhi ya aina ya gesi, mfano Manjis, Leki na Taifa. Nadhani kila aina moja ya gesi imepandisha kama shilingi 2500 au 2000 kutoka ile bei ya zamani. Lakini Oryx ndo alituambia kwamba kuanzia tarehe 11 ambayo ni ya Jumatano ya mwezi huu bei zitapanda, pamoja bado hajasema bei itakuwa kiasi. Lakini ikishafika kuanzia kesho alisema watatoa bei ambayo itakuwa wanabadilishia nyingine. Changamoto ipo kwa sababu kama sisi ofisi yetu huwa tunafanya utaratibu wa kumpelekea mtu mpaka alipo. Sasa unakuta mtu akipiga simu kuhitaji huduma kwenye ofisi, ukimtajia bei anaanza kuwa na stuck kwanza. Anaanza kusema nitakutafuta au subiri kwanza. Na unakuta wengine huwa wakisema subiri kwanza, wengine huwa hawaagizi kabisa. Sasa ile bei inakuwa mshtuko sana, kwa sababu unakuta mara ya kwanza kama Taifa walikuwa wanabadilisha shilingi 20,000.
Huduma za gesi zimekuwa rafiki ili kuwezesha ratiba za wanafunzi. Nikiripoti kutoka hapa eneo la Tumaini karibu na Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Jacqueline Salvius wa UoI TV.
Tupate pumziko fupi, tukirejea ni habari za kimataifa zitakazoletwa kwenu na Raymond Kalalu.
Waziri Mkuu wa Sri Lanka Mahinda Rajapaksa amejiuzulu kufuatia maandamano makubwa ambayo yameutikisa mji mkuu wa Colombo. Serikali ya Rajapaksa imepoteza umaarufu haraka kutokana na mzozo mbaya zaidi wa kiuchumi kuwahi kutokea nchini Sri Lanka kama taifa huru, pamoja na shutuma za upendeleo na mtazamo mzito wa maandamano ya hivi karibuni. Taifa limesalia chini ya amri ya kutotoka nje katika jaribio la kukabiliana na ghasia. Rajapaksa alikabidhi barua yake ya kujiuzulu kwa kaka yake Rais Gotabaya Rajapaksa, ambaye pia amekuwa akikabiliwa na maandamano mengi katika machafuko ya hivi karibuni. Mapigano hayo makubwa yameshuhudia basi la ndugu wa Rajapaksa katika waandamanaji wanaounga mkono serikali, jambo ambalo lilizua mvutano mkubwa. Wanasiasa wengi wamekuwa wakilengwa kibinafsi, akiwemo waziri wa mambo ya nje Johnston Fernando, mbunge Sanath Nishanta na meya wa Kurunegala Thushara Sanjeewa, ambao nyumba zao zimeshambuliwa na waandamanaji, huku wawili wa mwisho wakichomwa moto.
Rais wa zamani wa Nigeria Goodluck Jonathan amejitoa tena kuwania kurejea madarakani katika uchaguzi wa mwaka ujao baada ya kujiunga na chama tawala cha All Progressive Congress ACP ambacho kilimshinda mwaka 2015. Haijabainika kwa nini Jonathan ameamua kubadili vyama, lakini kumekuwa na taarifa kwamba kitendo hicho ni kutokana na kushindwa uchaguzi muhula uliopita, jambo lililomfanya kukosa amani na kuhisi kusalitiwa na washirika wakuu ndani ya chama.
Asante sana Raymond Kalalu kwa kutupasha habari za kimataifa. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazosomwa kwako na Emmanuel Pascal.
Timu ya wanafunzi wa Ualimu Chuo Kikuu cha Iringa yashindwa kutamba mbele ya The Eagles katika mchezo wa kirafiki uliochezwa katika kiwanja cha Kigonzile. Mchezo ulikuwa wa kuvutana kwa pande zote mbili, lakini bahati haikuwa kwao timu ya Ualimu, bali bahati ilikuja kwao The Eagles baada ya beki wake wa pembeni Isa Marco kuandikia goli la mapema na la pekee kwenye mchezo huo ambalo lilidumu hadi kipenga cha mwisho cha mwamuzi wa mchezo huo. Baada ya mchezo kumalizika, UoI TV iliongea na kocha wa The Eagles na manahodha wa timu zote mbili, huku kocha wa The Eagles akisema huo ni mwanzo mzuri kwao baada ya kupata mdhamini.
Tumeona vijana tunajituma, pia ni kama mazoezi, mafriend au ni jirani zetu, pia ni rafiki zetu, pia tunaishi nao mtaani vizuri. Ni mazoezi, ni hamasa pia kwa vijana, ni fursa, ni kazi, ni ajira. Kwa sasa timu yetu bado ni changa, tunajiandaa kuwa na timu nzuri yenye kuleta ushindani kwa timu zingine. Hapo tutakuwa tayari tunaweza tukaingia kwenye ligi zingine mbalimbali endapo zitakuwa zimeandaliwa.
Nahodha wa timu ya Ualimu alisema licha ya kupoteza mchezo huo, wanaamini wanakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya chuo yanayotarajiwa kuanza hivi karibuni.
Siri ya mafanikio ni kujituma tu na kujitahidi, kwa maana tunaocheza nao ni mafundi zaidi, kwa hiyo si wenyewe mazoezi hatujakomaa sana. Kwa hiyo tumejitahidi tu kwa kadri ya uwezo wetu, tumejituma.
Tunashukuru mpira tumecheza vizuri na mpira ulikuwa vizuri na tunaonekana kutoshana nguvu pande zote, lakini japo tumepoteza. Niseme kufeli, niseme ni nafasi moja ambayo imepotea. Tuseme kidogo makosa yanatokea uwanjani, golikipa kidogo mpira umemteleza, haikuwa ni shuti, labda haikuwa ni mpira wa hatari sana, lakini kuna nafasi ya umande asubuhi mpira uko unateleza, umemteleza, basi ukawa unadunda kidogo, naenda ukaingia goli, basi wamepata ushindi.
Dakika 90 za mchezo wa ukata na shoka kati ya wanafunzi wanaosoma tasnia ya walimu chuo kikuu cha Iringa na The Eagle timu ya mtaani zimetamatika na wenyeji walimu kukubali kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa mahasimu wao. Nikiripoti kutoka kiwanja cha Kigonzile, mimi ni Emmanuel Pasco wa UoI TV.
Huyu alikuwa Emmanuel Pascal ni akitufikisha tamati ya habari za michezo na burudani. Kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Moses Mbwambo.
Karibu sana mtazamaji wa UoI TV. Bado tunazidi kulonga kidigitali nawe mtazamaji wetu wa UoI TV. Karibu katika kipengele hiki cha msamiati wa leo, kipengele ambacho lengo lake kubwa ni kuhakikisha tunakikuza Kiswahili nchini Tanzania hata ulimwenguni kote. Siku hii ya leo katika kipengele hiki cha msamiati wa leo tumekuandalia msamiati unaosema kwamba mtozi. Nini maana yake mtozi? Mtozi ni mtu aliyesomea uandaaji na usimamiaji wa au uendeshaji wa programu za television au radio au amebobea katika uandaaji wa programu za maigizo au michezo. Huyu mtu ndiye tunamuita mtozi. Na kwa sasa twende tuungane moja kwa moja na mwanafunzi kutoka hapa katika viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa. Yeye atatutungia sentensi kutokana na msamiati unaosema mtozi.
Kwa jina naitwa David Kivamba kutoka Chuo Kikuu cha Iringa. Kutokana na msamiati wa leo mtozi, ningependa kutunga sentensi.
Damas Kamala alipohitimu shahada yake ya pili alikuwa mtozi wa television na radio.
Basi na mimi naenda kutungia sentensi inayosema kwamba wanafunzi wengi waliopikwa kutoka katika idara ya uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa, wengi wao ni watozi katika programu mbalimbali. Mpaka kufikia hapa tunatamatisha msamiati wa siku ya leo unaosema mtozi. Tukutane tena katika msamiati mwingine wa siku ya kesho. Ulikuwa nami Moses Mbwambo wa UoI TV.
Hiyo ndiyo maana ya msamiati mtozi, na bila shaka Elisha Magolanga ni mtozi wa UoI TV. Mtazamaji wa UoI TV, sina la ziada na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV. Usikose kujiunga nasi kila siku ifikapo saa 12 kamili jioni. Pia tembelea kurasa zetu ikiwemo Facebook, Instagram, Telegram at UoI Television. Ulikuwa nami Caroline Francis.